Mimi na nimesimama kama mtu wa two term. Niko two term. Mr. Speaker, hii mada umetuletea hapa, hizi zingine zote sijaona maana. Nataka kuzungumzia vitu mbili peke yake. Vitu mbili, sauti. Side. Nataka kuongea vitu mbili. Hii story ya Malala na hii ingine ya Tuju. Mr. Speaker, sisi sote tumekaa Kenya na tunajua siasa ya Kenya na tunajua viongozi wa Kenya na tunajuana. Mr. Speaker, tusikuja kudanganyana hapa kwamba ati leo hii ati Tuju anawindwa na serikali. Tusemezane ukweli. Tuju amekuwa mwanasiasa, amekuwa mbunge wa Rarieda, amekuwa Secretary General wa Jubilee, amekuwa sijui nini. Lazima in one way or the other amehusika na ufisadi. Kama Tuju alishika mali ya Wakenya lazima arudishe. That is a fact and it is in law. Kwa hivyo mimi sikuja hapa kutetea mtu. Na William Samoei Ruto hana interest yoyote na Raphael Tuju. Raphael Tuju amekuwa secretary general wakati wa Ruto akiwa kwa Jubilee. They are friends. Ferdinand Waititu amekuwa akiozea pale Lang'ata, sijui ni Lang'ata ama ni wapi.
Lang'ata ni wanawake.
Amekuwa aking'ang'ania huko sijui prison in Australia. Tumekuja tukaambiwa hapa kwamba ati William Samoei Ruto ameweka Waititu ndani ya prison, Mr. Speaker.
Point of information. Mwalimu, as a fellow learned friend, as a teacher, it is very obnoxious for you to say that Honorable Waititu is in Lang'ata, yet we know that Honorable Waititu is in committee.
Thank you. Mr. Speaker, tumekuwa tukielezewa hapa kwamba ati Waititu amepelekwa ndani na William Samoei Ruto. I want to make it very clear. Wakati Waititu amekuwa MP wa Embakasi hapa, amekuwa gavana wa Nairobi, amekuwa pale Juja. Mr. Speaker, sasa amekuwa gavana. I'm talking about Waititu. Sio Waititu amekuwa gavana wa Kiambu. Si amekuwa gavana na akatolewa. Mr. Speaker, sasa kama amekuwa one term, hajahusika na mambo ya ufisadi. So leo hii kuja utuambie kwamba ati kwa sababu amewekwa ndani anafuatiliwa.
Order. Unajua nikisikia unaongea, kuja uliza swali yenye unataka kuuliza. Instead ya kuongea hapa, ni nini unaongea? So kuja uulize.
Kuja. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hakuna mkono wowote kwa ufisadi. Hakuna mkono wowote kwa ufisadi. Kama umepatikana na tope la ufisadi, Mr. Speaker, beba tafadhali, beba msalaba wako mwenyewe. Fikisha mwisho. Wewe umepatiwa majukumu ya kulinda mali ya umma ukakula, beba msalaba wako, ng'ang'ana nayo. Hapo hakuna huruma. Na tafadhali serikali ya William Samoei Ruto, mwananchi asipake tope na mambo na ufisadi wa Tuju. Nilikuja kwa Malala, Mr. Speaker. Nilikuwa hapa nikawaambia kwamba Malala anangojea kutoka DCP. Na mkaniambia kwamba hakuna cha nawaambia. Nilikuwa hapa nikasema kwamba huyu Sifuna tunangojea time yake. In fact nilikuwa nimempatia mwezi wa 10 last year, nikiongea mwezi wa 8 hapa. Nikamwambia is going nowhere. Mkatupigia kelele. Huyu Malala hakuna cha anasaidia DCP. Huyu Malala anakena hii DCP yake pale West Kakamega. Nothing will get it from there, Mr. Speaker. Time imeisha. Oh, okay. Thank you. Saa imeisha.
Yes.